Hii ni Knews Habari.
Wananchi wa kijiji cha Mambi wilayani Mbarali mkoani Mbeya wamemtaka mfugaji anayefahamika kwa jina la Mchele Bakhresa kupunguza idadi ya mifugo isiyozidi 50 kwani imekuwa ikiharibu mifereji ya maji yanayoenda mashambani. Wananchi wamedai kujibiwa vibaya na mfugaji huyo anayemiliki zaidi ya mifugo 200 na wakati mwingine kutoa rushwa kwa viongozi ili kuendelea kubaki na mifugo mingi zaidi. Hata hivyo, wananchi wakiwa wanazungumza katika mkutano wa hadhara ulioongozwa na Leonard Mwampyate ambaye ni diwani wa kata hiyo, wamesema.
Akapitisha mle shambani, ukamfata anaweza kusema utanifanya nini? Kwa hiyo ng'ombe ni nyingi mno, ziko 200 kama na matinga nayo kama manne, zinapita za kwanza, zinapita za pili, zinapita ya tatu, ya nne. Ukienda ukimuuliza saa zingine yeye kuonana naye ni ngumu, uonani naye kabisa, zaidi ya kuonana na wanaochunga.
Tulimuita mwisho ng'ombe 50 akuja siku ya mkutano ile, wenzio alifika. Tukamwambia bwana, mwisho ng'ombe 50. Akwaya tudanganye leo kusema eti sio ng'ombe 50, akuambiwa ni muongo. Ila katiba yetu ni ng'ombe 50 kwenye hiki kijiji. Changamoto ni pale ukizikamata na kujibu jeuri. Kama mfereji zinaharibu, ukimpigia simu anakuambia mimi nipo mbali mno, wakati huo yupo karibu. Afu ukimkamata hata ukimleta ofisini, muda mwingine ndio hivyo anakuambia haina haja ya kuzikamata, nitakuja huko mtamaliza. Ndio changamoto ndio hiyo tunayoiona, ambayo tunaamua kusema aondoke. Ni kiburi kinachomponza na anajibu jeuri. Na mnaweza mkakubaliana saizi hapa kwa sababu bwana utaniletea baadaye 200,000. Lakini ukiniambia anakuta baadaye kesho anakuja anakuletea 50,000. Anakuruka kabisa anakuambia yale tuliyokubaliana ndio hiyo 50,000. Inabidi uchukue, hauna jinsi.
Mambi oye! Ndugu mheshimiwa diwani, nina kero moja kubwa sana. Hii kero inawaumiza sana watu wa Mambi. Maana ni kidonda kimekuwa kikubwa na inaonekana kimekuwa ni sugu. Tuna mfugaji mmoja anaitwa Mchele, kwa saizi amebadilisha jina, anaitwa Bakhresa. Anajiita Bakhresa. Huyu mfugaji imekuwa ni kero kubwa sana kwa watu wa kijiji cha Mambi hapa. Kama kawaida, mheshimiwa diwani, tulileta mpaka haya malalamiko kwenye ofisi ya kijiji kuhusu miundombinu ya mfereji. Tumefika mpaka kwenye kata na yeye akiwepo. Lakini baada ya kile kikao, mheshimiwa diwani alikidharau, mpaka leo ng'ombe zinafuka tena. Huyu mtu mheshimiwa diwani, sijajua kwa utaalamu wako mheshimiwa diwani utusaidie jambo moja. Huyu mtu inaonekana nguvu, kuna mizizi ipo chini. Kwa utaalamu kama itatumia, utafanya utafiti wako na upelelezi wako, yawezekana hii mizizi utaipata. Sasa amebadilisha na jina mtaani, anajiita Bakhresa. Maana yake hata kauli zake ni mbovu. Inaonekana hata serikali ya kijiji, ya kata mpaka wilaya inaonekana ameiweka mfukoni. Kwa sababu tayari anadharau. Uwezi ukasema umekamata mifugo unasema mimi naenda kwenye ofisi akasema ah, wewe nenda tu. Kwani kuna shida gani pale? Pale najua wao nitaishi nao vipi? Maana yake hii ni dharau. Unaenda kituo cha polisi anasema ah, tena kule ndio nyumbani bwana. Sasa sisi ni dharau. Hivi mfugaji mmoja anatakiwa na ng'ombe ngapi kwenye kijiji? Sasa mtu ana ng'ombe zaidi ya 50 kwenye 200 na Mheshimiwa diwani, tulileta ile kero saizi kwenye miundombinu ya mfereji, maji yamehama, tunafanya jitihada za kufukua upya tena, amepitisha tena baada ya kikao cha juzi kwenye kata. Amerudia tena kwa mara nyingine, maana yake kile kikao kidharau pamoja na sisi wana kijiji cha Mambi ametudharau.
Kauli ya Leonard Mwampyate ambaye pia ni diwani wa kata hiyo ya Azimio amemtaka mfugaji huyo kupunguza idadi ya mifugo ili kuondoa usumbufu kwa wananchi.
Ndugu zangu, utaratibu wa ng'ombe kufuga, utaratibu wa ng'ombe kufuga, mwananchi kwenye kata yetu utaratibu ni ng'ombe ngapi ndugu zangu? 50. Lakini kama huyo mtu ana ng'ombe zaidi ya 50, maana yake atafute neno la kufanya nini? La kupeleka. Kwa hiyo wananchi nyewe ndio wenye maamuzi. Kama mnamuona kuna mfugaji ana ng'ombe zaidi, aondoke, na wenye kuamua ni mkutano huu.
Sawa kabisa.
Kama mnamuita mtu anayejiita, kuna mtu imejiongeza mara mbili, anaitwa Mchele Bakhresa. Sasa huyo mtu ambaye ni Mchele au Bakhresa, Kama yupo kwenye kijiji chenu na ng'ombe nyingi, wenye maamuzi ni nyewe wananchi. Na hii kero ndugu zangu imekuwa inakinisumbua sana, kila nikilala nawaza Mambi. Mifugo. Sijui imeharibu mfereji, sijui anachunga ng'ombe usiku. Sasa nimekuja leo hii wenye kutoa kwamba huyu mtu aondoke ni wananchi wenyewe, maana kuna kero hiyo imekuwa imedumu. Watu walilalamika, akaja mkuu wa wilaya yule tunamuita nani, alikuja pale ni nani yule mkuu wa wilaya alikuja? Mfune. Watu wakasema huyo Mchele ndio mdau. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna. Na hasa kwenye uongozi wangu hakuna mtu ambaye yuko juu ya nini? Ya sheria. Lakini mawazo yenu ndio ya msingi. Maana nimeambiwa huyo Mchele ana tabia kuwanunulia hata pombe mnakunywa eti. Kwa ndugu zangu nataka niseme huyu Mchele mimi hatua hii nimeibeba na kwa nguvu zote, ndio maana nimekuja na vyombo vya habari na hizi salamu nataka niwaambie alinitafuta na mimi nikasema ndugu yangu mimi nataka udiwani. Sasa wewe ukinipa milioni 5 nikila, kwanza haiwezi kumaliza matatizo yangu. Tena hela ya rushwa ina laana. Bahati mbaya sana kuna vitu yani vipo vinaendelea ndugu zangu. Kwa ndio maana nimetanguliza sema naomba maombi yenu na wazee. Wazee maana yangu nini? Yaani wazee maana ya wazee wa mila ni wazee ambao munilinde tu ndugu zangu. Nisisumbuliwe. Hawa watu wenye uchumi wana nguvu nyingi, hasa ukigusa maslahi yao. Kwa mimi nimelichukua ile wafugaji ndugu zangu, naenda nalo, na yeye kama yupo hapa anasikia, na mshauri mimi kama diwani atoe ng'ombe zake, aache ambazo zinamruhusu kufanya nini? Kufugia hapa. Mnanielewa ndugu wa Mambi? Kama yupo hapa, sisi hatuamwambia aondoe nyumba yake, hapana. Kama wafugaji wa Mambi wana ng'ombe 50, naye abaki nazo ngapi? 50. Hizo zingine anafanya nini? Azion. Kama yupo na shauri. Kama yupo na shauri. Ndugu zangu, nipeni niongee. Nipeni niongee. Nipeni niongee. Nipeni nafasi niongee. Nimesema mimi nakaa Mambi, si ndio ndugu zangu? Nina ng'ombe ngapi ndugu zangu? 50. Hakuna, si tumepitisha ng'ombe ngapi? 50. Kwa mkulima yoyote au mwananchi yoyote mwenye ng'ombe 50 hatumtoi Mambi, hata Mchele hatumtoi Mchele, tunatoa mifugo yake. Wananchi mmenielewa? Hatumtoi Mchele kuishi Mambi, tunatoa mifugo yake. Kwa yeye mifugo yake aipunguze, abaki nayo mifugo ng'ombe ngapi? 50 tu. Naomba mnielewe hivyo, na vyombo vya habari vitasema hivyo. Wamesema na ng'ombe zaidi ya 200. Ng'ombe 200 utalishia wapi? Ndio maana ni kero. Lakini niseme tu, hata huko Mbeya vijijini hiyo kero ya ufugaji wa bwana Mchele una shida. Na amekuwa akikamatwa mara nyingi na watu wa TANAPA na analipa. Sasa utalipa mara ngapi? Utafilisika ndugu zangu. Unakuna chungu unawafaidisha watu. Kuna sababu gani? Mbona kuna hifadhi? Na isiwe hela ikawa fimbo ya kunyanyasa wananchi, fimbo ya kunyanyasa diwani. Fikiria mngemchagua diwani ambaye anataka maslahi yake, ingekuweje? Na aliwaita baadhi ya watu kwamba waniite mimi, nikasema mimi ni Mluteri afu ni Mnyakyusa, mimi sina bei. Na bahati mbaya Wasukuma ndugu zangu, niwaambie ambacho hamkijui, hata mnaopiga kelele hapo wameniletea majina mnaopata maslahi, wanasema wenyewe. Hata mimi mwenyewe ningekuwa nimechukua chochote, angesema kadiwani kenu kamefanya nini? Kamechukua. Kwa amenishindwa, ndio maana yuko kimya.
Kwa upande wake mfugaji huyo Mchele Bakhresa amekiri kuwa na idadi ya mifugo mingi na kuiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wafugaji ili kutoongeza changamoto kwa wananchi.
Tunazungumzia kuhusu swala la ufugaji. Mimi ni mfugaji, lakini kwanza niseme ile kauli ya kusema kwamba wanasema kubaki na ng'ombe 50, sipingani na hilo agizo, lakini naomba nipewe utaratibu. Endapo nazalisha ng'ombe nivune kwa utaratibu, sijapingana na hilo agizo, nivune kwa utaratibu. Na pili, ningeweza kuomba wananchi wenzangu, maana inaonekana kama mimi sio Mtanzania, Wengi ni wafugaji, sio mimi tu, lakini mimi kuna sehemu nazuiliwa kupita ng'ombe, wengine wanapita. Kunakuwa kama kuna ukabila fulani. Ningeomba na mimi wanapopita wenzangu na mimi nipite hapo hapo, maana shida ni vukio, tunapovuka kwenda malishoni ni njia ya kupita na ng'ombe, mimi nazuiliwa, lakini wengine wanapita. Kwa hiyo nashindwa kuelewa shida ni nini. Wanaijaji ni kuhusu mfereji, kwamba ninapopita pale wanasema naharibu mfereji. Pia niliomba kwamba hapa ninapopita basi kama ndio hivyo nawaharibia, naomba niweke hata makarabati niweze kupita nisiwaharibie, lakini wananchi walinikatalia, wakadai niwape pesa. Nikasema naomba nijitolee kwa gharama yoyote niweke makarabati ninapopita pale kwenye ule mfereji miundombinu nisiweze kuharibia ili twende sawa, lakini walinikatalia, wakasema wanahitaji pesa niwapatie pesa. Nikasema pesa ndio itawasaidia, shida yao ni pesa. Na sio mimi tu mfugaji, wafugaji wengi ni wadogodogo wa Mambi wanapita pale, lakini ninapopita mimi nazuiliwa, wengine wote wanapita. Kweli hilo sijawahi lisikia, nimeanza kulisikia leo kwenye mkutano wa hadhara. Na pia na haya maneno yanayojitokeza mengine majina ya maajabu, nasema Mchele Bakhresa nayasikia leo, mimi siyajui. Mimi ni Mchele Masunga Seme, la Bakhresa silijui, nimepewa leo na diwani, mheshimiwa diwani, mimi silifahamu. Na hayo maneno ningepata fursa ya kujieleza au kumjibu diwani, ningemuuliza amepewa na nani hayo majina. Mimi siyafahamu. Kwanza niseme nimeanza kulisikia leo akiwa analizungumza diwani kwamba tubaki na ng'ombe 50. Na pili, hapa kwenye kiongozi kwenye kijiji chetu Mambi kuna mtendaji, kuna mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hajawahi tuita kutuambia kwamba tuwe na idadi kamili wana kijiji. Nimelisikia leo kutoka kwa diwani, na haya maneno ningepata fursa ya kumjibu diwani, ningemjibu haya maneno umeyapata wapi? Mbona mwenyekiti hajatuambia hivyo? Maana kwenye kijiji kuna mtendaji, kuna mwenyekiti, hajawahi tuita kutuambia kwamba tubaki na ng'ombe 50 au kuna orodha wote wananchi wa Mambi wana ng'ombe kiasi gani? Maana mfugaji sio mimi tu, lakini mimi nasemewa, sijajua ni nini wanachonitendea hadi kunisema hivyo, wakati wafugaji ni wengi, sio mimi tu. Mimi serikali naiomba kama ndio hivyo, tuwe na orodha kamili ya kujua kwamba wote wanakijiji wa Mambi wana ng'ombe kiasi gani, wasiniandame mimi tu Mchele, maana wafugaji ni wengi. Tupange mipango masili kwamba kila mfugaji awe na ng'ombe kadhaa, na je akizalisha ng'ombe afanyie nini? Tupewe elimu.
Mimi ni Ezekia Mtewele.
Hii ni K-News habari.